Lazima tusichanganye mambo. Mkulima kama alivyosema Katani, mkulima tumuache auze anavyotaka yeye, kwa sababu yeye ndo amelima, tusimpangie. Na serikali nayo tusilaumu sana, kwa sababu serikali nayo hailimi, ila tumshauri tu Mheshimiwa Waziri kwamba atoe chakula kama alichosema kwenye halmashauri na angalie watu wa kuwapa, apeleke tu pale sokoni, asimpe dalali, kwa sababu dalali naye ataminya, baadaye naye atauza bei kubwa. Kwa hiyo waangalie namna ya kuwatoa chakula, kile chakula ili kishuke bei. Lakini kama kweli tuumize watu 70% wakulima wa nchi hii kwa sababu tu ya kutetea watu 30%, alafu hao 70% tunaowaumiza ni kwa ajili ya jasho lao, haiwezekani kitu kama hichi. Na mimi nataka kama kuna mbunge yote anataka mkulima hapa ashushe bei ya mahindi, hebu tusimame hapa. Wabunge wangapi wanataka hapa wakulima washushe? Wasimame hapa tuone hapa. Muone hapa kama mtapata kula hata mbili majimboni huko. Ndio ukweli huo. Tusingilie na Bashe na kushangaa una maneno mengi tu, ngoja mimi hapa wakulima. Waambie ukweli kwamba hatuwezi tukaingilia masuala ya mkulima. Mwacheni mkulima auze anavyotaka.
Wizara ya Fedha mpo hapa. Hapa mnaposema single digit kwenye bidhaa hizi za kilimo, pembejeo na vitu vingine, mwende mkasimamie. Mwende mkasimamie. Waziri Bashe, uende ukasimamie. Hayo maporojo yako, utakuwa na vision kubwa, utakuwa na mission kubwa kwa trend tunaokwenda, hatukwendi kwenda kufanikiwa. Nakwambia kakaangu. Na nimesema hapa 2025 ukipata tani 700,000 za pamba, miaka tani inabaki Tandahimba na ubunge wangu na uacha huko huko, na kuhakikishia leo hapa kwa trendi tunayokwenda nayo. Hivi nyewe wabunge wenzangu, mmewahi kulima kweli? Au nyewe mnadhani jadili mnazoweka nyumbani kwenu ndio kilimo kile? Umeweka maua kidogo na nini, mnadhani ndio kilimo kile? Rudini mashambani, sie tunakotoka wakulima, mkajaribu kulima, mtamtetea mkulima kwa uchungu kuliko haya tunayoyafanya leo. Mheshimiwa Naibu Spika, na hii bahasha itakwenda kukutafuna. Mission zako, vision zako ziko vizuri sana, lakini kama hutakuwa na mkakati thabiti, kwa sababu fedha huna, hapo unakaa unajitetea tetea, hela zinakuja, zinakuja, ziko wapi? Wakulima watalalamika hao. Ziko wapi?